Good morning, our lovely viewers. Wherever you are watching us from, this is KA Television. I'm the one and only, the only jewel, Faith Manyonge. In studio with me today, a lovely man, amazing people. We have Glenn here and Wesonga here. I don't want to introduce them. They'll just speak for themselves. Yes.
Yes, so good morning, ladies and gentlemen, from wherever you're watching us from. I'm the lovely Glenn.
Oh God.
No. The host has said that there are lovely people in the studio, so I'm the lovely Glenn.
I take that.
Yes, so I don't know what you want me to say, but Eugene Glenn is my name. Kwa streets naitwa MC Glenn 254 because on the side nakwanga MC. Yes.
Yes, that's Mr. Glenn. You've heard from him. Yes, my brother.
He was the lovely Glenn, and I am the lovely Felix. The only lovely man in the house.
Mm-hmm.
And a good morning from wherever you are watching us from. My name is Felix Wesonga. Sina street name, but I'm just Felix Wesonga, and I thank God. I'm a worship leader and also I'm a TV host.
Hey, manze, leo hapa ndani tuko na worship leader. Eish. Now this show is called Unspoken Truth, and we're not gonna shy away from talking. You remember ukipewa eviction, ukipeana hiyo eviction. Today we're gonna talk about that. Huh? Ukidodge the security patrol. Hey, this is Surviving Campus Exile today. What exactly happened? What exactly feeling did you have? What exactly went wrong? Yes, Glenn. Hmm?
Disclaimer, eh? I'm born again.
Mapema.
Spirit filled, demon chasing,
Uh-huh.
Hallelujah.
Uh-huh.
Power packed.
tongue speaking.
Power packed.
So whatever you hear from me is what I used to do, not what I'm practicing.
It sounds so dangerous.
Lovely. Yes, today is gonna be hot. It's gonna be fire. Usiende mbali, macrush na ma ex. Mkuwe pale. Don't forget to tune in. Follow all our social media platforms, Instagram, YouTube, TikTok. Usikose yoyote ile, hata X sisi tuko pale. Glenn, which campus were you?
Yeah, I was in Moi University.
Ish, ushawahi pigwa exile ama ulipigana? Uh-huh. Give us the tea.
Now, when I joined Moi University, I was...
I want to laugh before you continue.
No, these are the problems of sharing your story preset. No, I joined Moi University in 2018. That is September. And when I joined Moi University, I was this loud human being. So, to answer your question, kama nishaipigwa exile, yes, like any other campus student.
Eish.
Number two, kama nishaipiga mtu exile, yes, like any other campus student.
Eish, campus, eh?
Mtu au watu.
Mafreshers, eh? September imefika. Are you ready for this? Are you ready for kupigwa exile ama uko ready kupigana exile? My brother Felix.
Actually, I have tips.
You have tips. I'm coming back to you.
Mwalimu mwenyewe.
I'm coming back to you.
Okay, mimi I was in Atmust, Kakamega. Joined in 2017. Kupigwa exile tick Naivas like many times. Kupigana na.
Hey, worship leader anasema tu yeye alipigwa lakini hakupigana. Mnakubali, mnakataa, eh? Worship leader. Aha, back to Glenn. Glenn, hebu just give us those tips on hii kupigana mtu exile na kupigwa ulipigwa na kupigana ulipigana yote pamoja. Me, I wanna listen to that tea. So,
Let me tell you. So when I was dropped in school, I was dropped by my mom, my dad, and a family friend. Now, tukiwa pale kwa line ya engineering, now my dad jokes, ananiambia ati, you see that girl? Unaona yule? Sasa ukituletea kama huyo, tutafurahia. Ama kuja nikupeleke uende umkatie.
hey, hey.
So confidence iliundwa day one tukiwa campus.
Hey!
Father dad confidence, eh?
Niliona huyu msichana, actually aliniona nikimuona.
Mm-hmm.
So confidence nilipata.
Kaona.
So nikiingia hostel, So nikiingia hostel already, nisha map the environment.
Walionana.
Now, being that Moi, for those who have gone to Moi University, our campuses, unapata the School of Engineering was far away from the rest of the human beings. So nobody knows nani ni first year engineering, nani ni second year, nani third year. Juu tunafanana.
Mnatoka compound the same.
Eish.
Tukitoka kwa hiyo compound, kila mtu umoja School of Engineering, kila mtu ako confused.
Story yako ni yako.
Juu content ni mob, so for fourth year na katu first year, juu tuko confused tu wote juu ya too much content.
Eish.
Engineering students from other campuses, do you hear this?
Yeah, for those wenye wanasoma.
Uh-huh.
So tukiingia nini, tukiingia that hostel, nikapata tuko watu wanaume wanne, mandume wanne, first years watatu na third year mmoja. But huyu third year alikuwa mpole, mnyonge. I think alikuwanga so strong kwa church. But pia sikuwa imeona akienda church.
You just thought.
Alikuwa na standard yake.
Wacha tuseme kuna tu watu wazuri hawaendangi church, lakini watu tu wapoa.
Alikuwa tu na standard. Asante. Watu wazuri tuko.
Hawapendi uchafu. So kuingia campus, so what made me to actually, before I was exiled the first time, mi ndo nilipiga exile.
Eh. Uh-huh.
Juu nilipiga exile the second week of
Eish.
First year
campus
Second week and you're a fresher. Eish.
nikiwa fresher.
Tell us how.
So mnakumbuka ule dem niliambiwa nitafute?
I quit.
Uh-huh.
Si babangu alinisaidia kumtafuta?
Let me quit mapema.
Nili sasa
Maybe Glenn.
Okay, sikumtafuta. Now I used to now this lady introduced me to her hostel. So hostel ya madem. So that time I used to take advantage of the fact that I can sing.
Eish.
So I used to go sing in the hostels za wasichana. So I could stay there till late because nilipata around five ladies wenye nilikuwa nimejua. Then one day jokingly nika invite them, nikamwambia, "Sikuje ututembelee kwa hostel yetu."
Hey, Glenn, relax, relax. Huyu dem alikuwa first year, second year, third year, fourth year.
Ni best yangu mi nimempata hapo campus, alikuwa second year at 2.2.
Eish.
Alikuwa 2.2. So mi nilimshow no nini ile tu ile innocence. Unajua ile unaenda sema umeishi Nairobi, tuseme umeishi Nairobi, then umekutana na mtu unajua kwa barabara, unakuwa like, "By the way, unaweza kuja kunitembelea?" Yeah, hauna issue, ni kukutembelea tu confirm kama uko na doormat.
Hiyo innocence bro, uongo.
Yeah. So mi nikamuita akuje anitembelee aone kama mahali naishi ni wanyama wanafaa kuishi ama ni mimi nafaa kuishi.
Uongo. Eish.
Eish, mnasikia wanyama wanafaa kuishi ama ni mtu anafaa kuishi, eh?
So the lady came. Fast forward, the lady came to the hostel. Funny enough, mi ndo nilikuwa na key ya hiyo room. Wengine bado wako wamekata key.
Eish.
So tukaingia kwa room, tukapiga story. Then nikaanza for the first years wenye tulikuwa tunajua na kama first years, nikamwambia, "Cheki gadhe, wadau, mnaona. Nyi pia mnaona.
Mnaona, mna macho.
Na mniombe, imeletwa na maji.
Watu wakanyage.
Imeletwa na maji. Na hatuwezi kuwa wengi kwa hii room, wengine itabidi tumeenda."
Macho hayana pazia.
So the men, they were so good, walikuwa wananipenda because when I joined campus, ndio nilikuwa nimeanza ku MC.
Kerere.
So do nilikuwa nayo. So I used to buy them supper. So wakiniona, wavitu waliona tu na kadem hivi.
Bazuu, eh?
Yaani ukalima wanaume wote.
Wakaenda.
Hadi third year unaweza imagine.
Exile. Hadi third year. So, au third year hata alikuwa amesota.
And 2 weeks, 2 weeks old in campus.
Alikuwa ameinama ya kutosha.
Ukimbaia ameinama ya kutosha, ukimbaia chapo yako sawa.
Uh-huh.
So nilibaki na udem. So that was the first exile.
All right. Hey, si moja ni kadhaa.
Bro, tumeingia kampo.
Hey, na ni second week.
Hatukuingia kampo day one na tukae siku moja alafu tu graduate the next day. Tulikuwa na a long time. So I think that was my first unique exile. Na hiyo iliongelelewa sana. You people were like, "Amu boys si first year." So ilianza ku raise questions. You first year, 2 weeks, second week.
So like,
Hata hujaanza kufundishwa.
how did people come to know of this?
Wewe ushafunzana.
Me, I thought hiyo ni affair yenu. Sasa watu walitokea wapi?
Sasa si unajua hizi hostels pia they are not built in utopia. They are built, these are doors ziko zinatoshana toshana, hii ni mlango hapa, then kuna mlango ingine hapa, then kuna mlango ingine hapa. Then ukipiga tu exile usiku, hawa majamaa walikuwa wanarudi, alafu wanakaa hapo kwa mlango.
Ni ma first year hawana form.
Aish.
So waende.
Waende.
So first years unapata wamekuja wamekaa hapa, then third year juu alikuwa anajua mtu from the other side of the house, the other side of the hostel, alikuwa anaenda hiyo side ingine kupiga story. So walikuwa zile za like, hey, huyu boys amekuja na mamioto. Nasikia tu sura watu wanasema ati, ah, hata atapungua tu, atapunguza.
Interesting, eh? Glenn ni kama anatuambia walls have ears. Only 2 weeks old in campus na ushapiga na exile. Yani unapiga third year exile. Eh?
Manze.
Felix, tell me, how did you used to survive ukipigwa exile? Amesema wale alikuwa anapiga exile walikuwa wanarudi wanakaa kwa mlango wanasikiza. Wewe tuambie.
Actually, in his story, I'm the victim on my story. So, yeye alipigana exile second week, mimi nilipigwa exile na third, siku ya tatu. So naambiwa hapa kunaendanga hivi. So mmetoka, unajua the first 2-3 days you guys just moving around, checking out schools, unaenda kwa hii unatoka, unaenda kwa hii unatoka, unarudi, unapata kwanza mi nilitumiwa message, ni aje, uko wapi? Nikamwambia niko kwa gate, usikam.
Oh.
So
Manze usikam. Na uko 3 days old in Aish.
yeah. So I was like, okay, I need to check out because nasikia stories za kampo manze. So I had to go.
Felix, relax. The hostel you were in, were you the only first year ama kulikuwa na wengine?
Tulikuwa watatu.
Watatu. So ule alikuwa anakupiga exile alikuwa first year, fresher ama oh, alright.
Alikuwa third year. Third year.
Aha, senior amesema, huh?
So akisema amesema.
Akisema amesema.
By the way, huyo nani tukalia hakulala kama
Na ule alikuwa broke.
Ule alikuwa actually mimi nasema alitutesa cause me going to check, nafika hivi kwa mlango anafungua. Now he had to make me see what is happening, like, yeah, so that I get the picture.
Oh, so that you get the picture.
And like
Lakini hata wewe pia ulitoka ushago gani, bro?
I'm telling you guys, it's fire here.
Like unadhani ndume na demu wakifungana kwa mlango ni intersex wanapiga?
Now you see, hakuniambia mimi, akinitext hakuniambia kuna mtu. No, the message was uko wapi? Nikamwambia hata nisharudi, nimefika, niko kwa gate, usikuje. So I was like, hii nisikuje ndo gani? Wacha ni check what is wrong. Or maybe, unaona.
Jesus.
Sasa wewe mkubwa amesema, senior amesema, wewe sasa you are curiosity killed the cat.
So he was like, he was angry because I knocked and anafungua na hasira and then akafungua yote. So I had to see for myself.
So you had to see them.
Father Lord.
Now it is 6. It is 6 jioni.
6 p.m.
Manze tuliota baridi. Juu wenzangu alikuwa mmoja alikuwa anaitwa Moses. I remember that guy. Alikuja kufika, he was like, mi nafungua, mi nafungua. Alirushiwa bag yake nje.
Oh.
Yeah. So sisi tulikaa tu hapo nje tukatulia, wakamaliza kitu saa 4.
Sania.
Sasa nyinyi mumeharibu moments.
So hivyo ndo nilikaribishwa.
You spoil the
Hivyo ndo
Yeah,
moments, huh?
nilikaribishwa.
hivyo ndo nilikaribishwa. This is day 3 actually.
Alright, day 3 in campus unaambiwa usikuje, wewe hujui unaenda wapi, you don't know anyone in campus, eh? Ni kuget. Which campus were you?
Amesema
Masinde Muliro.
Masinde Muliro University here in Kakamega.
Masinde Muliro. So let me give you an additional story. Let me give you an additional story. Now, hii sio hostel yangu sasa.
And Glenn is burning here with tear,
Now, be reminded, I used to go to hostel ya madem kuimba. So naturally, my first week kuingia kwa hostel ya madem, I realized that ladies were so into me singing because the hallway ziko na echo. There's a way if you sing in a hallway kuna echo, inakusaidia kupeleka huko mbele.
Inasaidia, yeah.
So this time niko kwa hostel ya madem, then there's this chile ni mjaka, alikuwa mjaka, then mimi pia ni mjaka. So I'm singing, then they're like, "Hey, yo, ni aje?" Niko like, "Poa. Ebu nini come." So I get into their hostel. So the hostel ya madem walikuwa wanaishi watu wawili wawili, and like zile hostel ya maboys walikuwa wanaishi one one one. So I used to stay in this hostel because classes hazianza. So nilikuwa nakaa kwa hii hostel ya madem the whole day.
So that you sing for them.
So you sing. So nimerealize kitu moja na campus. Kama ni mwanaume unataka kudishi free food, breakfast, lunch na supper, kuwa na story, then kuwa na ka talent.
Yeah. Naka talent.
Hey, wanaume mnasikia mafresha.
Sawa. So kuwa na story na kuwa na ka talent. Huwezi lala njaa, huwezi inama.
Wase wa talent hakuna siku wameinama.
Wasewa.
Juu mademu wako na do. Kampo mademu wako na pesa na wako na food, continuous supply of food. So one time nimekaa kwa hiyo room, Tunakula tu. We used to do random stories.
Uh-huh.
Una alikuwa first year.
Yes.
Ilikuwa room ya ma first years. Then ikafika usiku. Ah, nikaona wanapika chapo, siendi. So tulikuwa na hiyo 10 to 10 rule.
Uh-huh.
10 p.m.
Yes.
Isikupate kwa hostel ya wasichana hata wewe shwali.
Uh-huh. Uh-huh.
Ilinipata. So wochi akakuja, akasikia kuna sauti ya mwanaume hapo ndani, akafungua. But nikajificha
Kafichwa kwa closet. Kwa closet.
nilijificha nyuma ya mlango. Kujificha nyuma ya mlango hivi, ama demo akasema ni redio ndio nilikuwa nasikia. So huyo nini, huyo wochi alitoka, then ilibidi sasa, unaona sasa huyu dem, sasa mjua I'm not catering any of these chicks.
You're there for a
They're just into you.
I'm just there for the good vibes and inshallah.
mission. Yeah.
And you are attracting them.
So one lady anaambia yule dem mwingine, sasa hata pia unaona amekaa kwa bedi yangu na anapiga story na mimi.
You are that magnet, eh?
Si
Mnaelewa, you get that.
so tulipiga.
Audacity. Audacity.
Mm-hmm.
So week 1, week 2 ni kwangu. Mwezi kuisha, September kwenda kuisha, tunapiga exile kwa room ya wasichana.
Mm-hmm.
Na later ndo nikagundua kumbe hii ya wasichana inakaa ku make sense. The ladies were more protected because mawochi walikuwa so strict on us.
Mm-hmm.
Ukienda kwa hostel ya madem ulikuwa unakujiwa hiyo 10 to 10 rule ilikuwa ina apply. But I realized one thing. Mi niliambiwanga na most of the second years, third years, fourth years of my friends, because I used to, niliingia hivi, then first week nikaekwa class rep. Nikikwa class rep sasa leadership inaanza kuku adopt.
Yeah.
So when I was adopted by the leadership, I was told one thing: if you want to stay in a ladies hostel the whole night until morning bila kusumbuliwa, kuwa na pesa kwa mfuko. So I used to work with ka 500 shillings.
Corruption ilianza kitambo.
Tukikutana na wochi kwa nini walkway hapo hivi, ananiambia, "Hey kijana, mbona kwa ai 500?"
Munasikia the power of money, eh?
Natoa tu thermos na kikombe namwekea kachai kake. Ndio hii chai. Hiyo ni ka 500, ndio hii chai.
Aha, the power of money, money talks.
Tafuta kitu, yani jitafutie mahali upewe, ujipatie joto.
Aha, usipigwe na baridi, eh?
So nilikuwa nakaa mpaka 6. So 6 nikitoka, wako zile za like, "Ah, bro, ni ya kiongozi ni aje?"
Eish, kiongozi, yani jina imeanza, eh?
So all of a sudden nilikuwa ni kiongozi kwa mawochi.
Mm-hmm.
They used even to help me.
Eish, all right.
Oh God.
Oh God.
Dakika 500, eh?
Proud your son.
Munasikia the power of money?
Hey, see what he did.
Yes. My lovely viewers, mwelekezi wangu ananiambia muda haupo nami. But now Glenn says he used to be a magnet. Magnet ya nini? Kuimba, to attract girls. Maybe before we take a break, Glenn can sing for us.
Ah, we. Ah. Hii ililetwa na maji.
Anasema ililetwa na maji basi.
Let me see, let me see, let me see. Mwelekezi hajanipatia ngoma ya kuimba lakini ni sawa.
Uh-huh.
Sasa si ujaribu kutaka kuni jumpstart na ngoma.
Aya, ama tutaendelea kidogo, eh, wapenzi. Uh-huh.
I think there's a song that has come into my head. Let me sing this song that made me stop going for exiling people and also being exiled.
Being exiled.
Lord, if I find favor in your sight, Lord, please hear my heart's cry. I'm desperately waiting to be where you are. I'll cross the hottest deserts. I'll follow you near and far for your glory. I will do anything just to see you, to behold you as my King, for your glory.
Just to see
I will do anything just to see you, To behold you as my king.
I will do anything just to see you,
I wanna be where you are.
Eish.
Eish. Lovely viewers, mnasikia hiyo sauti ndio ilikuwa inatoa, eh? Nyoka pangoni, eh?
Hiyo
Hata ukisikia hiyo
Haya.
sauti sahi imeokoka.
sauti hata wewe. Eish.
Saizi ni annoying.
Ni anointing.
Saizi ni anointing, eh? I'm telling you this is a packaged house, eh? Full house.
Sahi tunafuatwa na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, eh?
Sio Roho Mtaka kitu.
Aha.
Oh. Yes.
Felix, najua kupigwa exile mara moja, eh? Only 3 days old. So maybe you can just give us these tips, eh? Wakati ulijua sasa this is campus, watu upigwa exile, what surviving tips did you have? Yeye alikuwa anapeana ka 500, wewe ulikuwa unafanya nini?
Now, I'll be very direct. I'm not going to lie. Mi nilipigwa exile mpaka nika feel like hata tukibreak sitaki kurudi. Yeah, because now tukirudi I had to move out because it wasn't working for me. Now it took me time to understand, tulikuwa tunapewa hizi story. Unaambiwa this is how kuna kwanga hivi. Usijali, time yako inafika, na unaambiwa wewe usijali, time yako itakuja. Time yako ikikuja tutakuondokea. Ama next year ama the other year coming.
Huyu ni worship leader naambiwa sasa, time yako ikifika ikiwasili.
Wewe time yako ikifika. So it was so difficult for me. And in most cases unajua we had to complain. Actually I was among na nisitafutwe. I was among the people who used to complain. And ikafika wakati mpaka tukaekewa seminar.
Interesting. Nani aliweka sema?
There was a problem. There was a problem with men moving from their hostels going to the other side. So ikakuwa an issue yenye ilishika mpaka management. So tukaekwa seminar, matusi, memes, you know? Unaenda aje kwa mwanamke? Are you a man? So ndio at least hii story itulie. Kumbe ladies ndio wanakuja sana. So to me haikuwa fiti. Yeah, ilinisumbua. Given the fact that from before I was this alisema kuna watu wazuri. Yeah, I wouldn't say I was good, but kulingana na venye nilikuwa nimekuzwa, we were strictly Christians who were supposed to practice Christian values everywhere. So I had to keep up my name. I had to keep up the name of my family, because in the same school kulikuwa na some family friends, and they could say everything what happened to me home.
Yeah, sure.
So nilikuwa in a very tight space, but again, how it's happening, it's hurting me. So ilikuwa ngumu kwangu.
Ai, Felix, ilikuwa inakuhata ama ni juu ya watchdogs wa nyumbani ungefanya chochote, eh?
No. Okay, unajua lazima kuna watu wako na principles zao. There are people who cannot do other things. Now, hata kama ningeamua kufanya, haikuwa ina make sense kwangu, because mi sijui kama campus kuna mapenzi. It's always something, because hata mademu walikuwa wanaletwa, there was always something yenye yeah.
I think namget because during the escapades, mi nililelewa na Christian mom.
Aha.
Actually, in high school, I was a worship leader. So what happened when I joined campus? Say, nini, okay, now the part that I didn't say is that the first week I joined worship in church. But not the problem was if there's this phrase inasema kwamba if you don't have something that you stand for, you will fall for everything. So I was a, how do you call it? I was a person who goes to church, not somebody who actually believes in biblical, who actually practices biblical principles.
Aha. Wewe ni kwenda kanisani, unaenda kanisani.
And nilikuwa naendanga church because ilikuwa crazy.
Aha.
Yeah, the whole aspect. Unapata niliingia campus, kulikuwa nile anticipation. I think when my mom left me, aliniambia, "Church is the way to go, you follow, ingia kwa kanisa na tusonge hivyo."
Clearly iligonga ukuta.
Nilijoin church, lakini sasa kuna ile influence ya nje. Now
The influence is so real.
campus unaletwanga, everything is brought to the plate.
Na now that daddy alikuwa ashasema ule msichana ni asha identify,
Yeah.
Sasa the problem is now interpretation.
ukasema we ni nani?
Yeah.
Daddy amesema anataka umlete home uoe, si umlete kwa hostel shwale.
Aha, na ni first day in campus. Aha, surely.
So kulikuwa na the dark side of campus that is presented to you as a student, and also the the light side of campus that is also presented to your student. I got both sides, but because I didn't have something that I was standing for, I fell for everything.
All right.
Yeah, it was so hard because even to me it was very hard. Let me say 1,000 times I was tempted because I'll feel like kuna udem tunaongeanga naye kwa class mpaka na feel like si nimuinvite juu najua nikimuinvite, just wacha tu nimuite.
Unajua camp apparently hawakatai.
Hadi unamwambia si de uko na plans, anakwambia zi. Si utafika hivyo tena inafika pahali unamwambia, "Ah, don't come.
Don't come.
Yeah, just don't come. I have things to do." So it was so tempting because in campus zinaletwanga hivi, it's you to make a choice.
Yes, my lovely viewers, this is Surviving Campus Exile. Eh? Remember, if you don't have anything to stand for, you'll fall for everything. We're taking a short break. I'm still the one and only Jewel Faith Manyonge. Don't forget to follow our Facebook channel, our YouTube channel, Instagram, all our social media platforms. We'll be right back.